Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah wahdah sadaqa wa'adah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء منورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. قال الله جل جلاله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العلي العظيم. Enyi ndugu wapenzi wasikilizaji, kwa kweli leo moja kwa moja baada ya mukaddima mrefu huu kumhimidi kisawasawa Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, leo kwa kweli ndugu zangu wa Kiislamu, nataka kuonesha jambo adhim, jambo tukufu, jambo lenye sharafa, na hii pia ni sharafa ya Bwana Mtume Muhammad. Tuoneshe thiqli al-Quran, uzito wa maneno ya Allah, uzito wa Quran. Na leo nataka kuwathibitishia watizamaji kwamba Qur'an ina miujiza, na ndo akbar mu'jizati Rasulillah, ndo muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alitenda katika hii dunia miujiza zaidi ya 1000. Kuna Suratul Qamar, iqtaraba Suratul Qamar. Hii Suratul Qamar ni sura iliyoelezea habari za mwezi. Mwezi ulipasuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana miongoni mwa miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hiyo alivyotakwa, manake lughatan ukisema muujiza huwa amrun khariqun lilada. Ukisema muujiza basi ni jambo ambalo lipo kinyume na ukawaida wa akili zetu. Hili ndio muujiza. Na muujiza Mwenyezi Mungu amewakirimu mitume miujiza ili wapate kulingania kwa miujiza. Lakini au muujiza anaweza akaombwa na watu wake muujiza. Miongoni mwa miujiza mingi mtume alishawahi kuombwa kwamba ule mwezi uje mpaka kwake ushuhudie, na alivyomuuliza Jibrail, Jibril akamwambia uamrishe mwezi, kwa sababu miaka 1000 kabla, miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishauambia mwezi uwe chini ya taa yako Muhammad. Kwa hiyo aliuita mwezi, iqtarabati saa wa inshaqa alqamar, Suratu Qamar zilieleza habari hizo. Mwezi ulikuja mpaka kwa Mtume na usiku ukawa mchana, sio mwezi, hata jua mara kadhaa ile sistimu yake ishawahi kuzuiliwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku hizo Mtume alikuwa ameegesha kichwa kwenye miguu ya Sayyidina Ali, wahai ukashuka mpaka ukapita wakati wa asri, ikaingia magharibi. Alipoamka anamwambia Ali, yewe Ali, wewe kisha sali al-asri? Asema hapana, sikuswali kwa sababu ulikuwa mapajani mwangu ya Rasulullah. Basi Mtume alisema, ya Allah, huyu hakuswali kwa sababu ya kukutii wewe na kunitii mimi. Ya Rabbi, irejeshe jua. Basi jua lilirejeshwa kwa heshima ya Mtume Muhammad. Hii yote miujiza ni kawaida, lakini muujiza wake mkubwa ni Qur'an. Leo nasikitika sana, nilipata kusikia maneno ya baadhi ya watu wanafitinishwa wakisema jina la Yesu lina nguvu sana. Hatulaumu wanaosema vile, so ni itikadi ya dini yao, ila kuna mmoja nilimuona akisema kwamba mimi nimekwenda kuombewa kanisani kwa sababu nikienda kusomewa Qur'an naona vinazidi la ilaha illallah, yani majini yanamzidi akisomewa Qur'ani hapati shifaa, na wakati Allah asema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani ni shifaa, hii Qur'ani ni nzito, hii Qur'ani ni pozo kila maradhi mpaka ukimwi. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah amesema kweli, Qur'ani hii alokuambia wewe ni nani? Qur'ani si shifaa. Na mimi nasema kwa kauli ya Mtume, man la yashfa'uhu al-Qur'ani la shifa'u lahu, sadaqa rasuluhu al-karim. Asopozwa na Qur'ani hana pozo. Wallahi wabillahi watallah, Qur'ani isipokuponya hautoponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bikira Maria, hao ni viumbe tu. Hutoponywa hata kwa mzimu usipoponywa na Qur'ani. So Qur'ani hii ni shifaa. Sasa kutokana Qur'ani leo ni shifaa. Leo hapo ulipo nataka nikusomea Qur'ani uone miujiza namna itakavyokugaragaza Qur'ani, namna itavyounguza majini uliokuwa nao hii Qur'ani. Unajua Qur'ani ndugu yangu, Qur'ani unaifahamu? Sasa watu wote walofitinika na mashetani, na waomba kama ni headphone zako unasikiliza simu, tia masikioni utulie, na kuomba hapo ulipo. Kama hapo ulipo umekaa chini, umesimama, naomba ukae, au kama upo kwa luninga, ongeza sauti luninga yako, uwe attentive, unitizame ipasavyo, tia nia, kwa sababu Allah huwa hapendi kuchanganywa changanywa na mambo mengine. Kama una mihirizi yako itoe, kama una misalaba yako kwanza ivue, kaa mpwekeshe Allah, sikiliza uzito wa Qur'ani. Leo mimi insha Allahu kheri nitatumia fursa hii, wale watu ambao wamefitinishwa na uchawi mpaka imefikia stage kutafuta nafuu, wakaenda mpaka kwenye nyumba za ibada si zao, na hata wale ambao mashallah pengine na Wakristo wameenda kwa mapasta lakini hawajafanikiwa. Sasa leo inshallah njoeni kuoneshe neema ya Qur'ani. Angalia kama sihiri yako inshallah iko tumboni, utaisikia itakavyocheza na kuyeyuka. Na hichi kisomo nkimaliza, kuna watu mtatapika sana, kuna watu mtapiga makelele sana, kuna watu mtasikia nafuu, kuna watu utasikia vibration. Insha Allah, Allah atauteremsha moto mzito juu ya mashetani. Enyi mashetani mlowalingania watu mpaka wanatoka katika tauhidi, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu akishirikishwa inakaribia mbingu na ardhi kupasuka. Hili ni jambo baya sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na ili kuona ukubwa wake Allah Jalla Jalalu, basi tizama makhluqatillah, viumbe ambavyo Allah ameviumba. Allah ni Muumbaji katika ule uumbaji wake, ndugu yangu wewe ambao uko na mashetani katika mwili, basi Allah ameumba mbingu na ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu namna alivyo ile iumba ile mbingu kutoka hapa mpaka pale miaka 500, tena spidi ya mwanga, na jua haliko pale. Jua ni kiumbe tu cha Allah. Ile sehemu ambayo jua limekaa pale, basi likishushwa kidogo tu dunia nzima inaungua, au likipandishwa juu kidogo tu dunia nzima inaganda. Namna kiumbe jua kilivyokuwa kikubwa, hii dunia yetu hujawahi kufika mwisho, ina uwezo wa kuingia zaidi ya mara 5 katika jua. Na hili jua ni kiumbe tu cha Allah, lakini wallahi hilo jua hapo ambapo liko kuna nyota, kama litaanza kuingia jua linapotea jua, halijulikani wapi limekwenda. Lakini pia Allah akaumba malaika wakubwa kama kina Sayyidina Jibril. Hii mbingu ya dunia ukiichukua ukiipeleka mbingu ya pili ni sawa umetupa pete katika jangwa, zinaendelea hivyo mpaka mbingu ya saba. Ukitoka hapo ukienda mbele kuna hamalatul arsh, malaika walioibeba arshi ya Mwenyezi Mungu, habari zao kubwa, kutoka bega lao mpaka sikio lao takriban miaka 700. Na hivi vyote ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah akamteremshia nabii wake Mtume Muhammad maneno mazito ambayo ni Qur'ani. Hii Qur'ani Suratul Fatiha ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin, hii peke yake tunaelezwa nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha hii unaiona ni mchezo ambao Suratul Fatiha ni shifa ya maradhi yote. Ile kushuka kwa mtume peke yake sura hii imeshuka na malaika 80,000. Ndio maana Suratul Fatiha ndo mama wa Qur'an, na Suratul Fatiha Qur'ani nzima kila utakaoisoma inaifasiri Suratul Fatiha kwa uzito wake. Kwa hiyo Qur'ani Suratul Fatiha ni nzito. Malaika wenye sifa hawajai kumwasi Allah, wana nguvu kuliko mashetani, kuliko majini, ndo waliibeba hii Suratul Fatiha. Walikuwa 80,000 wakaja kuingiza katika roho ya mtume, mpaka mtume anasema si tuqbadhu bithiqli alqur'ani, alihisi roho yake mtume inatoka kwa uzito wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwacha hivyo, ikaja Suratu An'am jumlatan wahida, ilishuka yote kwa pamoja, maaha 70,000 malak. Suratu An'am nzima imeshuka kwa mtume ikiwa na malaika 70,000. Maneno mazito haya ndugu yangu Muislamu. Ukiwachilia mbali hivyo, kuna aya moja tu, hii ni aya nzito, ni Ayatu Kursi, imeshuka na malaika 30. Hata Suratu Yunus sura nzima imeshuka na malaika 30, lakini Ayatu Kursi peke yake imeshuka na malaika 30. Ni aya kubwa, ni aya nzito, na aya hii ndo nitakayokupima nayo katika macho kukuweka sawa ndugu yangu Muislamu. Lakini kuna aya sita, kuna aya moja katika Suratu Zukhruf, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii imeshuka na malaika 20, na hii aya haikushuka ardhini wala mbinguni, imeshuka huko. Tena ziko aya sita, ambayo ya mwanzo ndio hii katika Suratu Zukhruf, na aya za pili mwisho katika Suratu Baqara, na aya tatu wama minna illa lahu maqamu maalum katika Suratu As-Safat. Hizi zimeshuka mafauka sidrati muntaha, hazikuwa ardhini wala mbinguni. Maneno mazito haya yalishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Qur'ani ingeshushwa katika milima, milima isingeweza kustahamili ule uzito wa Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo ndugu yangu, huu ni ukubwa wa Allah. Allah lazima tutambue kibriyatuhu, azmatuhu, wa laqad nasina quwwatu rabbaniya. Tumesahau sisi ukubwa nguvu za Allah. Wacha nikuoneshe ili umtambue Allah. Jibril ukifika mbingu ya saba ndo kichwa chake kiko pale. Ardhi ya mwisho chini kabisa ndo ziko nyayo za Jibril, ukubwa wake ni kiume ana mbawa 600, akikunjua mbili zinafunika mashariki ya dunia na magharibi ya dunia kwa ukubwa aliokuwa nao. Jibril alayhi salatu wasalam, baadhi ya waelezi wanaeleza Jibril wakati Nabii Allah Yusuf anatupwa kwenye kisima, wa auhaina ilaihi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Anatupwa kwenye kisima, Kile kisima kina maji. Nabii Allah Yusuf ana moyo mdogo, miaka 12 atakufa, na Allah alishapanga asife, kwa sababu kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz au inna Allaha ghalibun ala amrihi walakin. Hizo ni aya mbili mutashabiha katika suratu Yusufu, na huku katika sura zingine pia vile vile Mujadila ipo aya hiyo. Vivyo hivyo ndugu yangu Muislamu, basi anatupwa Nabii Allah Yusuf kwenye kisima. Chini kuna chatu wawili. Tizama ukubwa wa Allah. Kuna chatu wawili. Wale chatu wawili wakawa wanakuja kumpokea na kummeza Nabii Yusuf. Afu kisima kina maji. Jibril yuko wingu wa saba. Ina maana sasa kwa hesabu ukitoka katika ardhi ya dunia mpaka wingu wa saba ni miaka 7,000 kwa spidi ya mwanga. Sasa angalia, Jibril anaona Yusuf katika nchi hii ya Kanaani, anatupwa Nabii Allah Yusuf ili asimezwe na wale chatu, ili asiingie kwenye yale maji. Anaambiwa nenda haraka sana kamuokoe Yusuf, yeye yuko mbingu ya saba. Jibril alayhi salatu wasalam anaanza kufungua mbawa zake. Hebu you can imagine ilitumika spidi kiasi gani? Huyu ni kiumbe wa Allah, tena katika viumbe wadogo tu wa Allah. Anaenda spidi, anaenda spidi, anaenda spidi, anaenda spidi. Yusuf katupwa kishimo hicho kabla hajafika chini, Jibril kafika. Anataka kumdaka Nabii Allah Yusuf, lakini Yusuf kwa bahati mbaya walimvua ile kanzu yake wakamwaka akawa uchi. Dai kamisi liyakuni kafani, hebu iacheni hii sanda yangu, hii kanzu yangu angalau iwe sanda yangu, niachieni katika mwili wangu, msitoe hii nguo. Ndo pale wakaenda na ile kanzu, fajaa abaahum ishaan yabkun, mwisho bidamin kadhibi, walikuja na damu ya uongo kwa sababu alimvua nguo yule mtoto. Sasa malaika bahati nzuri hawapendi kusogelea vilivyokuwa uchi. Sasa Yusuf ni aria, yuko uchi, amkamateje Jibril? Na Jibril sio sifa yake kudaka vilivyokuwa uchi. Kabla hakumdaka ndugu yangu, wenye kusimulia azmatillah, ukubwa wa Allah na nguvu za Jibril. Jibril alimwacha Yusufu akaenda tena spidi miaka 7,000 tena mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mpaka makamu yake anayofika. Alipofika pale katika Sidrati Muntaha, Jibril amwambia, ya Allah, Yusufu yuko hivi, nifanyeje? Akaambia, nenda kawakemee wale nyoka wapotea, na ile ardhi ivimbe impokee Yusuf ikiwa shimo si kubwa. Anaenda kwa mara ya pili kwa spidi, anamkuta Yusufu hakusogea hata shibri moja. Safari ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Huyu ni kiumbe cha Allah. Je, Allah mwenyewe yukoje ndugu yangu Muislamu? Allah mwenyewe yukoje? Hizi ni ukubwa wa Allah. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na mambo yake ni makubwa kweli kweli, na maneno yake ambayo ni Qur'ani ni kubwa. Kaumba bahari, ndani ya bahari kuna viumbe tungeona kwa macho sisi tusingevuka mwaka mzima, kiumbe kinachomoza ndo kipo nusu yake. Kamuumba kiumbe jini, aljin al-insu wal-jinnu yamutun. Jini ni kiumbe dhaifu mbele ya Allah, mbele ya viumbe alivyoviumba Allah, lakini jini ukifungua jicho kabla hujafunga ashatoka Tanzania, ashakwenda mpaka nchi ya Amerika, asharudi Tanzania. Huyu jini ni kiumbe tu dhaifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo Jibril tunaambiwa alipofika kwa hamalatul arsh kwenda kuwatolea salamu, pia hawakumsikia namna wanavyomuona ni mdogo. Lakini pia vile vile Jibril alimuuliza yeye Allah, ya Rabbi, ikiwa hiyo mbingu na ardhi ndio imebeba pepo na moto, vikikuasi hivi utavipa adhabu gani? Maana haviwezi kuingia motoni. Allah anamwambia hivi, nitaviletea mnyama wangu atavitafuna kwa tonge lake moja tu mbingu na ardhi. Yuko wapi huyo mnyama? Yupo katika kadari ya Allah au kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu yeye, miongoni mwa alama ya ukubwa ni kutizama sasa maneno yake. Ndugu yangu mpenzi mtizamaji, baada ya kujua yeye Allah ni mkubwa, mimi na wewe ni kama karatasi mbele ya Allah. Watu wenye imani safi kama Sayyidina Abubakar ni Siddiq walivyotambua nakama za Allah, utisho wa Allah, madhubuti wa Allah, moto wa Allah.
Basi Sayyidina Abubakar na imani yake akasema, natamani ya reti ningekuwa hata ndege au ningekuwa hata jani nikaliwa yakaisha, ili nisikutane na hesabu siku ya Kiyama kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha shadidul adhab, anna Allah shadidul adhab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdiu wa yu'id. Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu kwa nini ameandaa moto? So ndani ya moto huwezi kulala, ndani ya moto huwezi kurelax, na moto ni adhabu ya Allah peke yake, na Allah tutakutana naye, anatuambia fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wote sisi hatuna shaka tutakuja kurejeshwa kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi, wewe ambaye umefitinika na mashetani, inshallah hii itakuwa ni ikramu yako, na hii itakuwa vile vile na kufanyia wewe kwa sababu ya sihiri zilizokupata mashaka. Mimi nasema mida tunaifanya Qur'ani, hata yule ambaye hana mashetani akae aisikilize Qur'ani al-Karim. Miongoni mwa dalili nyingi tushawahi kuzielezea, mtu ambaye amefitinika na mashetani asikilize hapa, asiende kuambiwa kule kwa soko wa Waislamu, asikilize hapa. Dalili ni nyingi, wala si ngeni: mandoto, hasira, wasiwasi, kupata ganzi, miguu kwa kamoto, kichwa upande au kichwa chote, kutamani kuachwa, dalili zile mbaya mbaya tu, kutamani mtu kufanya uchafu, uasi, uzinzi, kukataa ibada ya sala. Hizi ni sumu za mashetani wakorofi, kukuwekea mgongo kuuma, kifua kuwa kizito, kujihisi kama kufa, kulia bila sababu, hasira zilizopitiliza, kucheza cheza vitu tumboni, kuhisi kama unatambaliwa na vitu, uoga, hisia za nyoka nyoka muda wote. Hizi zote ni katika adila mbaya za mashetani, kuingiliwa katika ndoto za kuingiliwa mbele na nyuma kwa mume na mke, kuhisi madhara mengi. Hizi ni katika dalili za mashetani. Kwa hiyo kila ambaye ana tatizo lake, kwa sababu Qur'ani ni shifa, asogee mbele yetu. Nitaanza na adhana, kwa sababu adhana ni dawa iliyotimia. Adhana ni jambo kubwa. Adhana inapoadhiniwa, basi shetani hukimbia mbio mpaka baharini. Adhana ni jambo kubwa, ndio maana adhana ikishaadhiniwa kila kitu tunaifuatisha, Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar, Allahu akbar, shahadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema shahadu an la ilaha illa, ashhadu anna Muhammadar rasul, na wewe unasema shahadu anna Muhammad, hayya ala swala, njoo kwenye swala, kwa sababu kunahitajika taufiki ya Allah. Hapo unasema la haula wala quwwata illa billah, hapo unamtaadhimisha Mwenyezi Mungu. Na baada ya adhana kumwombea mtume tu dua baada ya adhana, asema halata liya shafaati yawm alqiyama, utapata shifa uombezi wa mtume siku ya kiyama. Kwa hiyo adhana, moto ukizuka watu wanaambia waadhini, watu wakiwa na mashetani waadhini. Hii ndo dawa tutama, dawa iliyotimia. Kwa hiyo nitaanza kuichonga adhana kwa sababu ya kufukuza vitu vilivyokuwa mwilini. Mbele yetu tulishawahi kuzielezea hizi dawa. Mbele yetu tuna mafuta makali ya maibilisi kama haya. Haya mafuta ni ya Kiislamu, tushayaeleza, yametajwa katika tini, zaituni, yametajwa katika hadithi. Haya ndo mafuta tuliyaelezea, mchanganyiko wa mafuta 9. Zaidi ya hapo kutafuta sijui kuna upako sijui nini. Haya ni mafuta hata wewe ukiwa nayo. Nimewaeleza watu wachanganye vitu kama hivi. Watu tumekuwa wavivu kufuatilia mpaka mwisho unaenda kurtadishwa, unaambia sijui kuna mafuta ya aina gani. Chukua mzaituni, chukua tini, chukua khardali, chukua miski, chukua laimoni, ndimu, chukua limao. Tushawahi kuelezea. Chukua kitunguu swaumu yanakuwa mafuta. Chukua kibiriti upele, tushawahi kuelezea vitu kama hivi. Chukua alititi, chukua karafuu maiti, tushawahi kuelezea vitu kama hivi ndugu yangu. Chukua halmiti pia weka ndani yake, yanakuwa mafuta hatari. Yasomee ayati kursi, yasomee baadhi ya aya amana rasul, yasomee Yasini, tukaelezea baadhi. Kwa hiyo haya mafuta peke yake na mafuta unaorudishwa nayo, pengine watu wamenunua huku huku kwa sababu yana power haya mafuta. Na mimi inshallah khair na yapaka hapa mbele yenu, bismillahir rahmanir rahim, ili watu wote wa mashetani walokuwa hadhiri na ghaibu wote wapate athari ya hali ya juu biidhnillahi alkarim. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nitie nia kwa Sababu ya kuwafanyia visomo hawa ndugu zetu ambao wamekosa maskini ilaji, wanasumbuliwa miaka na miaka na mashetani. Ya Allah, ninachokuomba ya Rabbil Alamin, ewe Allah, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ya Rabbi ya Allah ya Karim. Allahumma inna da'awnaka kama amartana. Ya Rabbi, tunakuomba kama vile ulivyotuamrisha tukuombe. Fastajib lana kama wa'adtana, tunakuomba nasi utujibu kama ulivyotuahidi ya Rabbi. Innaka la tukhliful mi'ad, hakika wewe huendi kinyume na ahadi yako ya Rabbi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa haraka haraka dua ila waja wema peke yao. Faman dhalladhi yarhamul mujrimu, je, mwenye madhambi amkimbilie Mungu gani? Amuombe Mungu gani? Alana natadharahu ilaik, hivi sasa tunaelekea kwako. Fala taruddanna khaibatain au khaibain, usiturudishe mikono mitupu ya Allah. Umesema tukuombe, tunakuomba ya Allah, fungua milango ya mbingu. Hivi sasa maombi yanakuja, hatumuombi shetani kwa sababu yeye ni adui yako ya arhamar rahimin. Tunakuomba wewe Mola mkarimu, Mola wa wanyonge na wadhaifu ya Allah, asinyanyuke katika dua hii hata mmoja wetu kwa uzito na baraka ya Qur'ani. Yule ambaye ana madeni yake ya Rabbi, muondoshee madeni yake. Yule ambaye ya Rabbi hana mke, kwa baraka ya Qur'ani ya Rabbil alamin amfungulie ya arhamar rahimin apate mke. Na yule ambaye hana mume mpe mume. Na yule ambaye hawana masikilizano kwa kikao hiki jalsatan khafifa chepesi cha Qur'ani, ya Rabbi wape masikilizano. Lakini kwa baraka hii ya Qur'ani ya Rabbi, kila mwenye maradhi ya tumbo alowekewa uchawi tumboni, utapikwe uchawi huo usibakie hata kidogo, msafishe ya Rabbi, uijaze imani yake kwa thikli, kwa uzito wa maneno yako ya Qur'ani. Lakini sambamba na hivyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye ganzi alokuwa macho yamekufa sababu ya sihiri za mashetani, ya Rabbi, na kuomba umuondoshee maradhi, hata mwenye ukimwi, hata mwenye gonolia, hata mwenye kaswende, hata mwenye maradhi ya madonda ya tumbo, na hata mwenye magomvi, ya Rabbi msuluhishe kwa sababu ya uzito wa Qur'ani al-Karim. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, mashetani ambao wapo katika miili yao, nitakapoamrisha ya Arhamar Rahimin watoke, basi watoke na wasitoke bure, wasilimu ya Rabbi kwa khiari zao ya Arhamar Rahimin, kwa sababu Uislamu hauna uchoyo. Na yule jini ambaye ataleta kutakabbar, basi ya Rabbi nakuomba umdhihirishe, umwangamize, uitoe roho yake ya Arhamar Rahimin, na asisamehewe mpaka yauma yaqumul hisab, mpaka siku ya jazaa, siku ya malipo, siku ya nadama, siku ya hasira, siku ya kiyama. Ya Rabbi, wewe una askari wengi, hata upepo ni askari wako, hata majabali ni askari wako, hata radi ni askari wako, hata moto ni askari wako, hata vimbunga ni askari wako. Walillahi junudu samawati wal ardi la ya'lamuha illa hu. Wewe ndo una askari wa mbinguni na ardhini, hakuna anayejua ni wewe. Umeumba machatu makubwa, manyoka makubwa, umeumba wadudu, umeumba maradhi, umeumba kifo, umeumba malaika ya arhamar rahimin. Kila yule ambaye amemwingia binadamu ili afitinike atoke katika twaa yako ya Allah, usimuache kwa uzito wa Suratul Fatiha, kwa uzito wa Qur'ani, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, hizi ni social media, lakini Qur'ani ina uwezo wa kupasua mpaka mbinguni ya Allah. Ikiwa leo hapa tutazisoma aya hazikushuka ardhini wala mbinguni, jini ni nani mbele ya maneno ya Allah? Ikiwa chuma na milima vilitetemeka mbele ya Qur'ani, zama hizo Sayyidina Abu Huraira anasoma Qur'ani, jini wamedondoka kwa hofu ya Allah. Enyi majini mnayemwasi Allah, nyinyi ni kina nani majini nyinyi? Mimi nasema muogopeni ya Allah, muogopeni ya Allah, hatuna ugomvi na nyinyi. Kwa hakika mmefanya madhara makubwa. Wewe unamzuia mpaka mtu asiswali la ilaha illallah. Uibilisi gani umekuvaa katika nafsi yako mpaka mtu anaenda anabatizwa, anartadi, anavielekea viumbe kinyume cha Mwenyezi Mungu? A ilahumma Allah, a ilahumma Allah. Kumbukeni, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman Zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Inshallah tunaanza sasa kuelekea na wewe, tia nia we binadamu, na hukupatwa na mashakili hayo, pengine ni madhambi ulioyatenda. Lete istighfar, mwambie Allah, kama hii hali imenipata kwa sababu ya kukukosea, kwa sababu nilizini, kwa sababu nilisengenya, kwa sababu niliiba, ya Rabbi nakuomba tena unisamehe. Kwa hiyo mimi na wewe naomba tusimame hivi sasa tumshtakie Allah kwa kisomo kizito hiki. Tutaisoma Qur'ani kwa utaratibu kabisa. Naanza kupaka mafuta mazito ili tupate kuanza habari hii insha Allahu khair. Ya Allah, nakuomba ya Rabbi, tia karama ya Qur'ani. Ya Rabbi, nakuomba tingisha, lete uzito kutokana na adhana hii mzito, ya arhamar rahimin. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, innama nahnu fitnatun fala takfur, fala takfur, fala takfur, fala takfur. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' lana yajid lahu shihaban rasada. Ayuha aljin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewe jini, baada ya kukusomea maneno hayo sijamaliza, sasa nataka nikukhiari utoke, na kwa sababu niko mbele na wewe haina haja ya kuongea mengi, ila nitakayokueleza na kuomba ueleze, alafu yule aliyofuatilia video hii ambayo imekuadhibu yaandikwe maelezo yako, na ninaomba usieleze ambacho hujaulizwa, kwa sababu wakati wa kutoka mnaleta fitna. Sijataka kukuuliza umetumwa na nani, ewe jini. Sasa naomba nikuhudhurishe kwanza kabisa, ili nianze kuzungumza na wewe kwa utaalamu kabisa, na insha Allah kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mkaidi, kwa hakika nitakuadhibu kupitia maneno ya Allah. Ama kukutoa mimi siwezi, atakaye kutoa ni Allah. Ila hoja yenye akili ambayo haipingani na akida, nasema hivi, kama unabisha, kama unakataa, kama maneno ya Allah hayakuunguzi, hembu yazuie yasikuunguze maneno haya ya Allah. Nitasoma aya za Nisosoma aya za kukatakata sihiri uliokuwa nayo, lakini ukizidi kupinga basi nitakusomea aya za umauti, kwa sababu haturuhusiwi kukuua kwanza, kukuadhibu vikali mpaka wewe mwenyewe uwe umekuwa mkaidi. Kwa hiyo mimi nakuambia muogope Allah, hatuna ugomvi na wewe, lakini hayo sio maisha unaoyatenda. Hata na wewe itakiwa utekeleze ibada, ewe jini. Kwa hiyo nitakuamuru kwa njia iliyokuwa tahara, kwa Qur'ani, kwa mwendo wa wanawavyuoni, na huu ndio Uislamu na ndio dini aliyoikhtari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo ulimwenguni. Sasa kama unapinga, unampinga Allah, unapinga kitabu cha Allah, unapinga mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba nikuhudhurishe popote ulipojificha. Ni wakati sasa wa kudhihiri baada ya kusoma maneno haya ambayo yamewekwa na ulama kumhudhurisha jini aliyojificha. Naomba nikuhudhurishe kwa haraka ili nipate kuzungumza na wewe maneno yenye kufaa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata atayna ta'in. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو الذي خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Jambo la mwanzo, ewe jini, na kuomba unieleze jina lako ni nani? Naomba unieleze jini wewe ulioingia katika mwili wake, jina lako ni nani? Naomba waliokuwa pembeni ya mgonjwa waandika hayo maelezo, afu tutawasiliana insha Allah njia ya kumhaji mkiumbe huyu. Swali la pili, naomba unieleze dini yako. Ima we ni Muislamu umeasi au ni jini la kikafiri kabisa, na kuomba unieleze ewe jini ulioingia katika kiwiliwili. Swali la tatu, na kuomba vivyo hivyo unieleze umekaa sehemu gani katika mwili wake, sehemu gani katika mwili wake, kama ni kichwani, kama ni tumboni, na kuomba unieleze. Nafikiri utakuwa ushaeleza. Sehemu ya tatu, naomba unieleze umeingia muda gani katika mwili wake mpaka sasa, una miaka, una miezi, una masiku. Naomba unieleze ewe jini. Naomba muandike maelezo ya ndugu yetu huyo tupate kumsaidia. Jambo la tatu, ewe jini, umekuja kwa sababu gani? Umetumwa? Na sitaki uniambie umetumwa na nani. Umezuka mwenyewe, umetumwa na majini wenzio au na binadamu? Naomba unieleze. Jambo jingine katika swali langu, umeahidiwa kama umetumwa zawadi gani? Lakini swali jingine la mwisho, kama unadai umekuja kumlinda kiti wako, kumsaidia, faida gani unahisi anazipata? Hayo maswali naomba niandikiwe pembeni. Baada ya kuyasema hayo, sasa niingie wakati wa kumtoa jini. Sasa hapa naanza kukukurupusha ewe jini katika mwili kwa amani kabisa. Nitasoma maneno mazito ya Allah, nitadhukuru basmala, bismillah, ambao ni ismullahi a'dham. Nitaitakriri na aya za shifa Kisha nitakuamrisha utoke. Lakini yule ambaye baada ya kipindi hiki hakutoka, basi nitakusomea aya mbaya, aya za adhabu, aya za kukusimanga, aya za kukutishia kifo kwa sababu umekataa. Lakini siingii kwanza kwenye adhabu, naomba usikilize tena aya hizi za shifa ambazo zitakutoa inshallah katika mwili. Naanza kusoma aya za shifa. Bismillahi ma shaa Allah la yasuqul khayra illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah la yasrif anhu su'a illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah wama bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma shaa Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi yarkika wallahi yashfika min kulli da'in yudhik wa min kulli 'ainin nafsin lahu hasadin lahu yashfik. Bismillahi yabrika min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain ba'si washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqama la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammati la yujawizahunna barrun wala fajir. Min sharri ma dhara fil ardi wa ma yakhruju minha min fitani llaili wan nahar. A'udhu kama bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin hamma wa min kulli 'ainin lamma. Allahumma sakhir lana a'dana kama sakharta ar-riha Sulaiman, kama sakharta ar-riha Sulaiman ibn Daud alayhima salam, ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وكارهم كما كهرت أبا جهل لمحمد عليه الصلاة والسلام. كاف يا عين صاد حميم عين سين قاف. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين، وألقي السحرة ساجدين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ذلك تقدير العزيز العليم، ذلك تقدير العزيز العليم، ذلك تقدير العزيز العليم. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم.
Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Haya, sasa ni wakati sasa wa kuondoka katika nyumba hiyo. Usiwe na haraka, utaondoka taratibu, hakuna magomvi, ila naomba kitu kimoja. Endapo wewe jini uliokuwa katika mwili wake si Muislamu, hivi sasa Uislamu wetu hauna uchoyo. Karibu sana katika Uislamu, na wallahi billahi tallah, ukislimu hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote uliotenda, na inshallah mimi na huyo msomi wa Arruqya Shar'iyya tunachukua nafasi hii kukusamehe endapo utatoka kilillahi, bila kurejea, bila kwenda kumwingia binadamu mwingine. Sasa basi tamka shahada hii, fakuli, hebu sema ewe jini, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninashuhudia na kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Allah, na hakika Mtume Muhammad ni mja na ni mjumbe wa Allah. Na nakiri tena na kuweka ahadi kwa Allah, insha Allah kheri, sitorejea tena katika mwili huu na sitomtesa tena kiumbe huyu. Na kama nitamtesa, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe adhabu. Miongoni mwa adhabu usinisamee madhambi yangu na unipatilize na ajali yoyote na unisaliti na chochote katika viumbe vyako. Hicho ni kiumbe, ni ahadi nzito, ni kiapo kizito kabisa. Kwa hiyo inshallah nakuamrisha utoke. Najua kuna baadhi ya majini kwa aya hizi nzito amevunjika vunjika, kwa hiyo ameshindwa kutoka, lakini kashakiri kutoka, au ana hofu akienda, kwa sababu ametumwa na majini wenzie walimwambia usitoke, kwa hiyo watamdhuru. Basi usiwe na haraka, na wewe nitakusaidia na hawatokudhuru na utatoka inshallah, isipokuwa yule ambaye ni sahihi katika majini, haturuhusi kukuteseni bila sababu inshallah. Sasa naomba utoke, lakini usitoke vile unavyotaka wewe, na kuomba utoke upitie sehemu nitakazozitaja. Kwanza usiondoke, naomba ufungue sihiri katika mwili wake hivi sasa. Toa sihiri, ewe mgonjwa au uliokuwa karibu na mgonjwa, yashike maeneo hayo unayoyataja. Kamata kama sihiri ipo katika kichwa chake, tafadhali mgonjwa awekewe kichwa, awekewe mkono kichwani, na hata kama yeye mwenyewe anajihisi basi shika kichwa chako hapo ulipo, halafu vile vile ongeza imani yako, fanya daraja la ihsan kana kwamba Allah yuko mbele yako au Allah anakuona. Kuwa na imani hiyo, fanya tadarru, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje Allah vile unavyoweza, mlaani sana shetani kwa kiasi kikubwa. A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim, a'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Inshallah Mwenyezi Mungu atateremsha mvua ya malaika kwa uwepo wa Qur'an na baraka ya Qur'ani, na wewe elekea hivyo hivyo kibla, tuone muujiza wa Qur'ani. Kwa hiyo kwa hakika kabisa, ewe ndugu yangu, ewe binadamu, jitahidi, ni wakati sasa wa kuondoka, anza kufungua sihiri hiyo. Lakini kama ulikuwa unamsababisha kitu kucheza tumboni, umeweka mayai yako, mimba yako na sihiri tumboni, anza kufungua fungua hiyo sihiri, alafu aanze kutapika na mwingine aanze kuendesha, au akienda haja atatoa uchawi huo. Lakini ili tuamini umefungua, anza kumtapisha uchawi, msogezeni kopo, aondoshe sihiri hiyo. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqaf ma yafikun fawaka alhaq wa batala ma kanu ya'malun wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin. Shika tumbo, shika tumbo, tapika sihiri hiyo. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Fungua sihiri, sijakuruhusu bado utoke. Ondosha sihiri katika mwili wake, fungua mpaka miguuni mwake, fungua mpaka sehemu za siri ulizomwekea, fungua mpaka Katika macho yake haoni, toa sihiri zinazomuunguza mgongo wake. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Haya ni maneno ya Allah, hayafai kuletewa isizai, ni maneno mazito. Jitahidi ufanye kwa haraka yasikuangamize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka nitasoma aya zingine kali zaidi. Haina haja ya kusikitika, haina haja ya kusonya. Basi wewe kwa moyo mmoja anza kufungua sihiri katika mwili wake. Nafikiri ushamfungua sihiri, aendelee kutapika hizo sihiri, zingine zitatoka, ziondoshe kwa njia ya jasho. Alafu na kuomba utoke taratibu, au usitoke kwenye nyuma ya kisogo chake mpaka akajigonga. Njia za kutoka na kuomba sasa, nyoosha mikono yako, shika katika vidole vyako, utatoka katika njia ya mikono, ima katika njia ya miguu biidhnillahi lkarim. Shika hiyo mikono hivi sasa kwa amri ya Allah na heshima ya Mtume na uzito wa Qur'ani na kuihofu siku ya Kiyama. Ajali ya Mwenyezi Mungu haiko mbali akimletea mja wake. Allah anaweza kufanya vyovyote anavyovitaka. Hii ni fitna nzito, mtu hamwabudu Mola wake, kwa nini unamdhulumu? Inna dhulma la dhulmu yauma alqiyama. Shika sasa miguu yako, bismillahir rahmanir rahim. Papo hapo baada ya kushika hiyo miguu, hayatoka katika miguu au toka katika mikono au toka katika mdomo, usije ukatoka katika macho yake. Haya, bismillah ya rijali. Alafu nakuomba utoe salamu, na kuomba utoe salamu, na kuomba utoe salamu. Haya Allah, bismillah. Na we mwingine unatoka katika njia ya mdomo, hicho kitu kizito kishaanza kupanda kifuani, basi inshallah naomba kitoke, naomba kitoke. Ondoka kama njia ya mdomo, ondoka. Naanza tena kukutoa, ondoka katika mwili wake. We mwingine pitia miguuni, na we mwingine pita mdomoni, na sitaki jini uji, tokeni nyote kwa pamoja, hata kama inshallah kheri mko 100 biidhnillahi alkarim. Naomba utoke, bismillah. Ya Allah ya Karim ya Hannanu ya Mannan ya Fa'alu lima yurid ya Allah ya Karim, inna Allah sayubtilu, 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 inna Allah sayubtilu. Bismillah, bismillah, bismillah ya rijali, bismillah, bismillah. Aya, bismillah. Toa salamu, toa salamu ukiondoka, toa salamu ukiondoka, toa salamu ukiondoka. Bila shaka nafikiri utakuwa umeshaondoka. Ama wewe ambaye baada ya kisomo umevunjika vunjika, umeshindwa kutoka, basi naomba nikufundishe maneno uyatamke, alafu haya maneno utapata nguvu, utatoka. Au unaogopa waliokutuma wasikudhuru, pia hii itakuwa ni kinga yako kwa kutamka maneno hayo, na si mingine ni Ayatu Kursi. Haya, twende. Ewe jini, naomba utamke kupitia kinywa cha mgonjwa, afu baada ya hapo na kuomba uondoke, kafanye ibada zako inshallah kheri. Usimasi Allah, usimwingie mtu mwingine na hutodhurika na jini mwingine yoyote yule. Allahu, haya tamka Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a waza kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Baada ya kuyafanya hayo, naomba insha Allah masalamu uondoke, na ukienda kutenda ibada tutakuwa tumekusamehe. Na we mgonjwa ndugu yangu, na kuomba pia tumsamehe jini huyo mida mkashaslimu. Ama yule jini ambaye kama amejificha katika mwili, huyu ni lazima tumpe sasa aya za adhabu, ikibidi aya za kumsaga saga kabisa na kumtokomeza. Lakini kabla ya hapo niweke koma, nitazisoma hizo wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, wamakaru makran wa makarna makran. Ni aya nzito, kwanza nisianze kutibua, nikomee hapo, nitoe angalizo kidogo. Ewe mgonjwa ambaye nimekufanyia kisomo, insha Allah kama umefanikiwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nakupa masharti ambayo masharti haya hayana shida ndani yake. Sharti ya mwanzo, zile nywele zote ambazo hazifai kufugwa mwilini basi zitoe, halafu jistiri kisharia, alafu jitahidi kutoa sadaka ikiwemo swaumu kwa wingi na kutoa sadaka kwa walemavu na watoto. Halafu jitahidi mara kwa mara asubuhi na jioni Usome sana istighfari, umsalie Mtume, usilale mpaka usome Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu bil falaq mara kwa mara na Qul huwallahu asubuhi na jioni. Jitahidi sana uishi. Alafu jitahidi swala nyingi, swala ya awabina, swala ya kablia, baadia, ishraki, dhuha, zote hizo mpaka qiyamul layl. Kithirisha kwa wingi sana. Haya masharti ukidumu nayo, huyo jini atakuwa hataki tena kukuingia mwilini. Lakini kama utakuwa huduma na masharti, unasikiliza music, unamwasi Mwenyezi Mungu, itakuwa ni rahisi ujini kukurudia, na akikurudia itakuwa ni vigumu tena kutoka kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo nakuomba uishi katika taratibu hizo. La mwisho, chukua leo, usiku wa leo, baada ya kutizama klipu hii, punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, kamulia ndimu 3, alafu paka mwili mzima wote. Asubuhi utaamka freshi, mwepesi. Kama kuna lolote, inshallah namba zetu zinapita hapo, utatupigia. Lakini hii ni sadaka yetu inshallah, na kuonesha uzito wa Qur'ani. Na nyinyi vile mlivyojisikia, namna baadhi ya watu wamehisi vichwa kama vinataka kupasuka, mbavu zimecheza, mmetapika sana, basi huu ndio ukweli wa Qur'ani. Ikiwa hali hii, na mara kwa mara narudia visomo kama hivi, mtu anasema kitu kilitoka kabisa, na mnakuja mpaka hapa kuniona tu. Sasa inakuwaje mtu Qur'ani ni hii mpaka uende kanisani ukartadishwe? Si ustaarabu. Mara nyingi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nenda, unaenda na hijabu kabisa na kanzu, ndo kuudhalilisha Uislamu. Hata kama umepewa lukmatul aishi chochote, unamfanyia istizai Allah, dini haichezewi. Wallahi wabillahi watallah, hakuwahipo kufanyia mchezo hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata jini, isipokuwa alipatwa na balaa moja kubwa kabisa. Mimi nimewashuhudia watu walitukana dini, waliingia katika kufanya period mpaka alidondokwa na damu mpaka akafa hapo hapo. Hii ni dini ya Allah, haitaki maskhara kabisa hii dini ya Allah. Sambamba na hivyo, ndugu zangu, pia mnaweza mkatumia na dawa zetu hizi za mashetani. Hizi ni dozi kamili pamoja na mafuta makali haya, ukizipata na hivi visomo ulivyovisikiliza, inshallah utapona. Sisi tupo nchi ya Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam tupo Buguruni Rozana. Si vibaya nikakutajia namba zetu 0652891126, 0786055960, 0764185048 na 0784125828. Tuna uwezo popote ulipo kukutumia dawa zetu inshallah kwa makampuni mbalimbali inshallah, iwe kwa boti, iwe kwa ndege, iwe kwa gari, inshallah popote ulipo tutakufanyia huduma kama hizi na zaidi ya hizi. Hii ni sadaka yangu. Pale ambapo tumeenda sawa, basi tuombeane dua, na pale ambapo tumeteleza ni mapungufu ya kibinadamu, tuvumiliane, kwa sababu si kwamba sisi tunajua zaidi, wapo wanaojua zaidi yetu, lakini sisi tulichokionesha ni hiki, na wao wanaojua zaidi ya sisi wana haki nao kuonesha cha kwao ni hicho. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.